Mtazamaji wa BFM Media 92.5, kwa uzuri sana siku ya hii leo tumeweza kupata nafasi ya kuona watoto yatima, na ilikuwa ni vituo viwili, na hii ilikuwa imeandaliwa na 92.5 BFM Radio Benza Kamera, niko na Siri Classic, mimi naitwa DJ Breeze _presenter, na sasa hivi ambapo unanitizama hapa kupitia BFM Media 92.5, hapa ndio ilikuwa sehemu ya mwisho, kituo cha mwisho cha Hamugembe cha watoto yatima ambacho kinaitwa Uyacho.
Naitwa Abela Kamala, ni mkurugenzi wa BFM Radio, iko pale Kibeta kama Mapamba panaitwa. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na wadau wengine tumeona tuje tuwatembelee watoto, tuwajulie hali kwa kushirikiana na wadau wengine. Wengine hawajaweza kufika, lakini hapa tuko na mfunga umeme na mfunga pochikali, tuko na Julius, tuko na Mama Judith pale, pamoja na Innocent. Tumeweza kushirikiana kwa chochote kidogo ambacho tumeweza kukipata, tukaona tuje tuwaone, tuwasilishe hicho kidogo. Hapa tuna unga, tuna mchele, tuna yebo, tuna madaftari, tuna kalamu, tuna nguo, tuna sukari, tuna na juisi, lakini tumeleta na mbuzi. Mbuzi yuko pale nje kwa ajili ya watoto wetu angalau waweze kupata chochote. Kwa hiyo tunaomba ukipokea hicho kidogo ambacho tumefanikiwa kukipata. Na sisi kama BFM Radio tutaendelea kufanya hivyo. Tutakuwa tunakuja of course mara kwa mara, lakini kila itakapofika tarehe kama hizi tutakuwa tunakuja kuwatembelea, kuwajulia hali na kama hivi kushirikiana na wadau. Japokuwa sisi mmoja mmoja tutakuwa tunajitahidi kufika. Kwa hiyo uongozi wa BFM Radio tumekaa tukawaza, sisi tuna familia, tunaelekea sikukuu, inaelekea Januari, watoto wanakwenda shule. Tukaona kwa kile chochote Mungu alichotujalia tuweze kushirikiana na watoto wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wana mahitaji. Na wao wangeweza kuwa kama watoto wengine, lakini tunashukuru mama kwa kuweza kuwalea na kuwatunza. Lakini vile vile tunatoa wito kwa wadau wengine, sisi tumekuwa tunaanza na wengine wafuate, waendelee nao kushirikiana hivi hivi kama tunavyofanya, kutoa chochote kwa vituo kama hivi ambavyo vinalea watoto yatima.
Nashukuru sana na nyinyi kunikumbuka. Sasa hivi mnavyoniona natambaa. Natambaa, Mungu ndiye anajua. Naweza kumaliza, yani wakija kunichukua hospitali mpaka wanishike hivi. Yani nikisimama naanguka. Miaka 90. Lakini nashukuru sana wafadhili wao wanaokuja wakafadhili watoto wao. Na uwezo wangu ni mdogo. Siwezi kusema nitakwenda kwa fulani mfanye kazi anipe hela nisaidie watoto. Ila nasaidiwa na Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu ndiye anaowaleta nyinyi. Mkanikumbuka hapa, nadhani kuna wadogo wanaonifahamu. Lakini mpaka sasa Mwenyezi Mungu amejalia mlikuja kuniona, kuona watoto wenu. Kwa hiyo watoto nao. Watoto nao. Mwaka huu watamaliza vijana wa wanne nani Muhimbili. Na wasichana 4 ndio 8 Muhimbili.